Mtazamaji wa Global TV, hii ni safari ya kuhitimisha kumbukumbu za maisha ya ndugu zetu watatu, akiwemo Atanas Mrema ambaye yeye alikwisha fariki kabla ya tarehe 3 na alikuwa akisafirishwa kutokea mkoani Dar es Salaam kuletwa Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi. Hapa tulipo ni maeneo ya nyumbani kwake Mokala huku Rombo, ambapo leo hii anazikwa, huku pembeni ukiwa na watoto wake wawili ambao ni marehemu Agustina pamoja na Tony, ambao nao walifariki katika ajali ambayo ilitokea siku ya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2023 pale Korogwe mkoani Tanga. Kikubwa ambacho leo hii watu wamekishuhudia katika safari hii ya mwisho, imezoeleka kwamba wakati mwingine mtu anapofariki baada ya ibada kanisani huwa anaingizwa ndani kisha anaenda anazikwa, lakini kutokana na muda na hali ya hewa haikuwa rafiki, leo hii wapendwa wetu hawa baada ya miili yao kutoka kanisani, moja kwa moja padri aliongoza misa ya mazishi na kisha wakazikwa, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Asante. Roho ya marehemu Atanasi ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Asante, vijana wengine waje.
Familia ikiambiwa ondoke, nani kati yake na wewe unaondoka wewe?
Kazi ya Mungu tushirikiane.
Imetengenezewa mabati, yani housing ya bati.
Tuweze kuelekea eneo la makaburini. Wanafamilia, alafu watakuja wanakwaya, naomba pia masista, watawa, naomba tuendelee pia tusogee makaburini.
Kulingana na kwamba hamna jiografia kukaa pale. Kwa hiyo naomba tusogee.
Naomba tuache njia, naomba tuache njia watawa, naomba waweze kufika. Niombe pia yale mavazi yako kwenye gari la jimbo, naomba tafadhali sana yaweze kufuatwa. Naomba tafadhali sana yako kwenye gari, naomba yafuatwe.
Tuombe. E Mungu, yabariki makaburi haya, mweke na malaika wako mtakatifu wayalinde. Na wa ndugu zetu ambao miili yao itazikwa humo, roho zao zifurahi kwako mbinguni daima na milele. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi
Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu zetu hawa. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani, Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Tunakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kuwaita kwake hawa ndugu zetu toka uzima huu. Tunaweka miili yao udongoni irudi ilikotoka. Kristo. Angalia mimi. Tokeni. Angalia baba usiangalie. Achia.
Asante. Baada ya watawa, niombe mama wa Atanasi, lakini pia mzazi wa Agustina, niombe mama, niombe mke wa Atanasi, niombe mume wa Agustina. Naomba tafadhali sana tuweze kufika kwa ajili ya kuweka udongo. Katika utaratibu huo, niombe pia ndugu zake Atanasi, kaka na dada, kaka na dada. Niombe pia mwakilishi wa jumuiya kutoka Dar es Salaam, mwakilishi wa jumuiya kutoka Dar es Salaam, naomba tafadhali sana pia uweze kusogea katika eneo hili kwa ajili ya kuweka udongo. Tunayo pia jumuiya yenyeji, jumuiya ya hapa nyumbani. Niombe tafadhali sana niendelee kuwakaribisha mwakilishi wa jumuiya. Niombe pia kiongozi wa ukoo, familia ya Mrema, kwa upande wa kina mama na upande wa kina baba,
Mingine ambayo imetokea, tunaendelea kuisimamia kesi zote. Kamati ya maandalizi.
pamoja na baba ubatizo kama wanafamilia, naomba.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.